Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa taarifa niliyoipata kutokea za ndani kabisa, za ndani ni kwamba Paula pamoja na Rayvanny kwa pamoja na usio kwa pamoja kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kuna taarifa inayosambaa mitandaoni ikisema kwamba tayari kaachwa, yani Paula kaachwa. Sasa Juma ameingilia kati kwa sababu Paula pamoja na Rayvanny wengi wanasema kwamba tayari penzi lishaingia mchanga na kwa namna moja ama nyingine ni kama tayari washapigana chini. Sasa Juma Lokole akaandika hivi, nyie vijuso mnaonifuata DM na kuniuliza kwa nini nisiseme kama anko wangu kaachwa na Ray. Akaandika, naomba tega sikio lako nitakuelezea yote za ndani kabisa na kuja nazo, au sio? Na akasema kwamba nalimwaga peupe. Sasa maoni kwa kama yafuatavyo, kwa sababu wengine wengi wanafuata DM na kumuuliza Juma Lokole kuhusiana na penzi kati ya Rayvanny pamoja na Paula. Haya, mmoja kaandika kwamba jamani, kudeti noma sana. Nasema ni wengi tuliomba hili penzi life, Mungu kasikia kilio chetu. Hatari sana. Mwingine sema na wote tuseme amen. Haya, mwingine akasema kwamba okay, siku mkiona nimevaa sare na mtoto wa mtu mnipige mawe nife. Haya, mwingine sema nyie Paula akaniblock. Mwingine sema huyu alikosea wapi alipoenda, huyu alikosea pale alipoenda kusoma, angejua asingeondoka. Yaani pale alipoenda kusoma Paula alikosea sana. Kwa hiyo hakutakiwa kwenda kusoma. Yapi maoni yako katika hili? Paula je, atakuwa amepigwa chini na Rayvanny? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.